Wakati jiji la Dar es Salaam likiendelea na maombolezo ya mwanafunzi wa chuo cha NIT Akwilina Akwilini, kifo cha mtu mwingine kimetokea nje ya chuo cha NIT, na taarifa za awali zinaeleza kwamba ilikuwa juzi kati tu majira ya saa 9 mchana, mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Paulo Kaguo, mkazi wa Mabibo Jitegemee, alikutwa ameuawa nje ya chuo cha NIT. Taarifa zilizosambaa ni kwamba yule mtu aliuawa pale nje ya chuo hicho, lakini alivyoonekana kajiua mwenyewe kwa kujichoma na kisu. Ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi ambapo taarifa hizo zinaenea, ambapo polisi walifika na kukuta mwili wa jamaa huyo ukiwa umelala huku macho yakiwa wazi na jeraha tumboni, huku kisu kikiwa pembeni yake. Shuhuda mmoja alidai alishuhudia mwanaume huyo akijichoma kisu. Na kwa haraka sana polisi waliuchukua mwili, na baada ya hapo ndipo ndugu wakaanza kutafutwa. Kwa bahati wakapatikana na kwenda kutambua mwili kwamba ni ndugu yao aliyekuwa amejiua. Global TV ilifika nyumbani alipokuwa anaishi kijana huyo na kukuta mmoja wa ndugu aliyekuwa akiishi naye. Alijitambulisha kwa jina la Frola na kueleza kuwa ni kweli walipata taarifa kutoka kwa polisi kuhusu ndugu yao huyo. Marehemu Paul ni ndugu yangu, alisema hivyo. Yaani ni kabila moja. Siku ya tukio alitoka nyumbani asubuhi kwenda kazini kama kawaida, kwani anafanya biashara zake katika soko la viazi hapo Mabibo. Na wakati anatoka alikuwa yuko vizuri tu, hakuwa na tatizo lolote. Lakini ilipofika saa 9 mchana walikuja watu ambao walijitambulisha kwamba ni mapolisi, wakiwa na picha ikimuonyesha Paul akiwa amelala na kusema kwamba wamemkuta akiwa amefariki, hivyo twende eneo la tukio niweze kutambua mwili kama ni yeye. Tulienda eneo la tukio ambalo ni nje ya chuo cha usafirishaji karibu na bandari kavu, ambapo tulimtambua kweli kwamba ni yeye akiwa na jeraha tumboni kwenye kitovu, huku kisu kikiwa pembeni ya tumbo. Kwa jinsi tulivyoelezwa na mashuhuda wa tukio hilo, walisema walimuona akijichoma mwenyewe kisu tumboni, lakini hatujajua ni kweli kajichoma au kachomwa. Na kama kajichoma ni kwa nini alifanya hivyo, kwa sababu alitoka nyumbani akiwa hana shida yoyote na hakuwa na ugomvi na mtu yoyote, alieleza ndugu yake na marehemu Paul, huyu anaitwa Flora. Lakini mmoja wa majirani wa Paul alijitambulisha kwa jina la Saidi, alisema kuwa wanashaka na kifo cha ndugu yao huyo, kwani haiwaingia akilini kwamba alijiua mwenyewe. Na akasema kwamba tumeambiwa amejiua, lakini pia kuna uwezekano kuwa kauawa. Unajua lolote linaweza kuwa limetokea, ila jamani, kifo cha huyu jamaa kimetuuma sana. Hao ni ndugu zake na Paul wakiwa wanaeleza jinsi gani wamepokea kifo cha Paul baada ya kuambiwa kwamba amefariki, lakini kukiwa na sintofahamu kwamba Paul kajiua mwenyewe ama ameuawa. Lakini kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Muliro Jumanne Muliro alipoulizwa kuhusiana na tukio hilo alisema hiyo habari ndio kwanza ninaisikia na sina taarifa zozote. Lakini tulipomtafuta mkuu wa chuo cha NIT Profesa Zakaria Mgalilwa kuhusiana na tukio hilo alisema hawezi kulizungumzia kwa kuwa limetokea nje ya chuo chake, hivyo labda hawezi kulizungumzia kwa sababu limetokea nje ya chuo chake. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa, na bado ndugu wapo katika hali ya sintofahamu, hawaelewi kwamba ndugu yao amejiua au ameuawa, kwa sababu kwa maelezo yao na ndugu zao ni kwamba ameondoka nyumbani akiwa vizuri kabisa, lakini muda kidogo anakuja kuchukuliwa, anaambiwa kwamba amekutwa ameuawa, lakini kisu kilichotumika katika mauaji hayo kipo, hivyo wanashindwa kuelewa kwamba alijichoma mwenyewe au ilikuwaje. Okay, mtazamaji wa Global TV, nikukumbushe tu kwa habari kama hizi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher. Twitter ni Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na hapo utakuwa mwanafamilia wa Global TV na utaenjoy habari nyingi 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 kupitia hapo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu naitwa Given Mashishanga.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.